Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa NYTV. NYTV imejipanga vilivyo kuhakikisha inakuletea matukio, mikasa na vitu mbalimbali vizuri vinavyofanywa na kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya mbeba maono wetu Dr. Barnabas Mtokambali. Na hapa nilipo nipo Dodoma, chuo cha Biblia cha CBC, na hiki unachokiona mbele yako ni bwawa la kisasa la samaki. Hiki ni kivutio pia ni kitega uchumi cha chuo cha Biblia cha CBC chini ya usimamizi mahiri wa mkuu wa chuo hicho Reverend Jonas Mkoba. Ili upate undani wa kivutio hiki na kusogezea mtaalamu na msimamizi wa bwawa hilo ili aweze kukuhabarisha zaidi. Naam, watazamaji, tayari nimefika kwenye bwawa la samaki na mbele yangu yuko mtaalamu hapa. Tuzungumze naye. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole sana na hongera sana.
Asante.
Nakumbuka nilivyokuja bwawa alikuwa hivi, alikuwa na maji. Na hii sasa hivi naona limejaa maji, kuna samaki. Labda pengine anayekutazama apate kufahamu kinachoendelea hapa CBC Dodoma, wapate kukufahamu kwa majina na kipi kinaendelea hapa katika ile bwawa lako ambalo tayari naona liko vizuri kabisa. Na mkononi sijajua umeshika nini.
Naam, kwanza jina langu naitwa Ramadhani Mkuya. Wakati bado nikiwa Muislamu, sasa hivi nimeenda kwa Yesu Kristo aliye hai, naitwa Samueli. Hapa mkononi nimekamata pellet ambayo ni chakula cha hawa samaki.
Nikusitishe kidogo, anayekutazama hajaona sura yako, umetazama samaki wako unao siku zote. Karibu.
Kama nilivyosema mwanzoni naitwa Ramadhani Mkuya. Lakini naitwa sana sana Samueli.
Samueli.
Samueli Mkuya.
Kwani ulipenda kubadilisha jina?
Kwa sababu nimebatizwa na siwezi nikabatizwa kwa jina la Ramadhani.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ikafanya ubadilishe uitwe Samueli.
Ndio.
Ubarikiwe.
Amina.
Tuendelee.
Amina, amina, amina. Nashukuru kwamba kuna bwawa hili hapa ambalo lina monosex. Monosex ni samaki, ni madume tu. Hawa ni sato, tumepandikiza wapo 8,000 na nyongeza kidogo kama 400 hivi.
Okay.
Ya makusudi ya kuweka monosex kwa sababu ya biashara. Hapa sisi tumetengeneza hii kwa sababu ya biashara, pia wanaotaka kuja kufanya utalii hapa ndivyo palivyo. Tumepandikiza tarehe 7 mwezi wa 12. Sasa hivi wana miezi mitatu.
Mwaka jana.
Mwaka jana kama na miezi kama na siku fulani hivi. Natarajia tena humu humu ndani ya hili bwawa unavyoliona, nitatengeneza bwawa jingine ndani humu humu.
Utafanyaje? Utatengeneza ndani ya bwawa kwa maana kama maji utayagawanya utafanyaje?
Hapana. Nitatengeneza kitu inaitwa keji. Hii keji ambayo wakati naanza kuvuna, kwa sababu nitaanza kuvuna mwezi wa 5 na wa 6 na kuendelea, itategemea soko langu.
Unajua mtumishi unachanganya keji. Sasa wengine hatujaenda shule, kwa hiyo tufafanulie tujue keji ni nini.
Itakuwa sio rahisi kujaenda shule namna gani? Okay, keji ni kipande cha wavu unatengenezwa, unaweka samaki wengine wadogo humo, yani vifaranga, itakayochukua nafasi wakati nauza hawa samaki.
Okay.
Wale wanakuwa namaliza wao na mimina humo, wanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni endelevu hiyo.
Hapo tumekuelewa.
Ndio. Si hili tu, hapa nyuma yako hapa unaona kuna bwawa jingine hili nimeweka kambale. Kambale, sio kwamba tumefanya majaribio, hapana, sio majaribio.
Hivyo ndivyo ilivyo, tunataka kufanya kweli kwa sababu ya nafasi imekuwa ndogo. Lakini tunahitaji kutengeneza bwawa kubwa pia la kambale. Hawa ni sato aina ya mono, na vile vile hiyo sato aina ya mono spishi yake wanaita Niloticus. Na hawa Nilotica wanatoka Mwanza, ziwa Victoria. Hivyo ndivyo ilivyo.
Labda pengine msimamizi mkuu wa hili bwawa, hii kazi naona kama ni kubwa na ninaona uko peke yako, sijajua kama una msaidizi au ni wewe unafanya peke yako, tupate kujua.
Ni kweli nahitaji kupata msaidizi aliyokuwa mwaminifu. Watu wa huku sikupenda sana nimwambie kijana fanya kazi hapa, hapana. Inabidi nikae na wahusika na hili bwawa, watu wa CBC, wanitafutie mtu mwaminifu. Wakati mimi nikiwa sipo, najua lawama haitanigusa mimi, kwa sababu hili bwawa ni gharama, nimechimba mimi mwenyewe, nimejenga mimi mwenyewe, nimeingiza maji mimi mwenyewe, nimeweka vifaranga mimi mwenyewe, naendelea kulisha mimi mwenyewe. Kwa sababu nafanya hivi, sitaki nikuachie hata wewe, kwa sababu hufahamu jinsi ya kuwatunza hawa mpaka upate semina. Sasa kama hutapata semina utaua vifaranga samaki wangu hawa.
Na haya maji huwa yanakaa hivi au huwa mnayatoa?
Well, inabidi yatolewe iwapo hayana oksijeni, kwa sababu samaki wanaweza wakafa. Ukiona kwenye bwawa lako samaki wawili wamekufa asubuhi, mchana watakufa 500, sio wawili tena. Kesho kutwa bwawa lote limeisha kwa sababu ya oksijeni.
Unaposema oxygen mnafanyaje? Kuna namna ambavyo mnawapa kwenye maji wanapata hiyo oxygen, mnafanyaje yani?
Oksijeni ni kama vile hata wewe ndani ya nyumba unakaa moshi mwingi, oksijeni hamna, utakufa. Okay, sasa na hawa samaki kuna oksijeni yao ndani mle. Sasa kuna kitu inaitwa phytoplankton. Haya ni maotea au mazalia ambayo yanatoka kwenye kutokana na chakula unachowapa wale samaki. Kinyesi chao kinatengeneza phytoplankton inayozidi, inapozidi 75% mpaka 80% usiku inachukua oksijeni nyingi sana. Sasa samaki 20% na hawa wako 8,000 nimekwambia, hawata survive. Kwa hiyo tumeona kwamba tupate kitu inaitwa blower, ambayo blower ndio inatengeneza oksijeni usiku. Sana sana ni usiku, sio mchana, ni usiku, kwa sababu usiku si ndio wakati wa kurelax na wao wenyewe wana relax.
Okay, sio mchana. Okay, na chakula kikuu cha samaki ni chakula gani? Maana naona kuna chakula hapa ambacho nacho sijajua kwamba hiki ndio chakula kikuu au ana chakula kingine zaidi ya hiki.
Ni kweli hii ni chakula ambacho ndio kikuu. Mwanzoni walipata chakula inaitwa starter. Hii ni poda ambayo ndani mle wameweka kuna soya beans, kuna damu, mfupa, chokaa, ulezi kwa pamoja
Okay.
nawekwa humo. Sasa hii hapa hii imetengenezwa kama unavyoiona hii. Hii kutengenezwa hivi kwa sababu wamekwishakuwa wakubwa, kwa hiyo mtoto akishakuwa mkubwa aweze kapewa kijiko cha uji, anapewa chakula inayofuatana na umri wake. Sasa hawa, hii hapa ndio saizi yao ya miezi 3, watakula hii pellet.
Okay.
Watakapofikia miezi 4 watapewa pellet iliyokuwa kubwa zaidi ya hii, kwa sababu midomo yao imekuwa mikubwa. Basi itakuwa ndio hivyo hivyo endelevu.
Okay.
Ndio.
Nikupongeze sana mtaalamu wa bwawa hili la samaki, na nikupe hongera na bidii ambayo umeifanya. Kweli chuo kimependeza, bwawa linapendeza kama jinsi ambavyo nimesema awali nilivyokuja hapa kwa hivi.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa kweli panapendeza, bwawa linapendeza, na nitamani waona hao samaki, maana jinsi ukiwapa chakula niweze kuwaona. Hata mtazamaji wetu yamkini ataambulia huu uonda ambao mimi nautazama hapa.
Sawa.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona kwa mbali ni samaki, anaporusha wale samaki wanajitokeza wanakula kile chakula ambacho mtaalamu huyu anawapatia.
Kwa hiyo twende nikakuonyeshe mashine jinsi gani inavyofanya kazi. Sawa. Hii hapa ni magimbi. Ni magimbi. Haya magimbi ni chakula cha watu, sawa, lakini majani yake mimi natumia kwa chakula cha samaki. Ndio. Kama unavyoona hii ni inapeleka upepo wa kawaida tu, ni huu, sio kwamba mashine inatengeneza upepo, hapana. Ina suck upepo, ina blow kule, kama unavyoona vile inavyofanya vile, ile tayari kuanzia chini mpaka juu inasambaza oksijeni. Ina uwezo, yani ina uwezo hata angekuwa mabwawa mawili kama haya, ile peke yake. Kama unavyoona jinsi gani inavyopeleka mpaka huko mawimbi.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, haya ni mambo ya CBC. Ni mambo ya CBC kama jinsi unavyoona. CBC imeamua kufanya kitu cha tofauti kabisa, kujenga bwawa la kisasa la samaki. Na umesikia mengi kutoka kwa mtaalamu jinsi ambavyo amekueleza yale yanayoendelea hapa na jinsi ambavyo ameamua yeye mwenyewe kusimamia mwenyewe hii shughuli, kwa sababu ili aweze kupata msimamizi ni lazima huyo msimamizi aingie darasani afundishwe ili kusudi samaki wasiweze kufa. Maana kama utaingia bila kupata elimu, ni samaki wengi wanaweza wakafa na mkapata hasara. Hii ni NYTV inayokuhabarisha kutoka CBC Dodoma. Ni mimi mtangazaji wako Pasco William Nyamuyula. Asante, hadi wakati mwingine.